Bado vuguvugu la siasa limeendelea kuchukua nafasi yake hasa katika mitandao ya kijamii, kila upande ukijaribu kuchanganua, lakini pia kufanya uchambuzi, kuchambua masuala ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Na Godbless Lema huyu ni mjumbe wa kamati kuu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia huyu ni mlezi wa kanda kati kupitia chama hicho cha Chadema. Sasa ameweka picha hii hapa ya makamu wa rais Dr. Nchimbi hapa, lakini ameandika ujumbe mzito kwelikweli, na hapa mwisho akimkaribisha kwenye chama chao cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo Godbless Lema ameweka hii hapa picha na kuandika, wakati mwingine nafikiri labda Yuda hakuwa na nia mbaya sana dhidi ya Yesu. Huenda alifikiri anawapiga changa la macho Wayahudi. Alijua Yesu ni mtu wa miujiza mwenye uwezo wa kujinasua katika hali yoyote. Pengine aliamini atachukua vipande vyake 30 vya fedha, huku Yesu akiwashangaza tena waliokuja kumkamata.
Chama chetu.
Anyway, CCM haipo tena. Tubu na karibu Chadema. Umetukanwa sana. Dhihaka hiyo haipaswi kufanyiwa hata mwenyekiti wa tawi. Huo ni ujumbe wa Godbless Lema ambao ameweka hapo. Of course umepata reaction kubwa sana ukiwa na like 18,300, comment 976, repost 455, lakini walioshare ni watu 348. Unaweza ukaona namna gani ujumbe huu ulivyopata reaction kubwa. Kwa hiyo yeye ameandika hapo na kumalizia kumkaribisha Dr. Emmanuel Nchimbi katika chama chao cha Demokrasia na Maendeleo, huku akisema CCM haipo tena na kumtaka Dr. Emmanuel Nchimbi atubu, lakini amemkaribisha kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo akidai kwamba huko CCM ametukanwa sana, lakini amefanyiwa dhihaka ambayo haipaswi kufanyiwa hata kwa mwenyekiti wa tawi. Umeendelea vizuri. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa Godbless Lema kwenda kwa Dr. Emmanuel Nchimbi, na akimposti hapo na kuandika kama hicho ambacho amekiandika. Ndio uzuri wa siasa. Lema akiwa Chadema naye anatuma madongo kwenda CCM huko. Umeendelea vizuri. Lakini ndo hivyo, kumekuwa na sintofahamu kutokana na kile ambacho alikizungumza mbunge kutokea pale Zanzibar. Umeelewa vizuri, mbunge wa Tunguu kule. Kwa hiyo alizungumza, anaitwa Asmai, alizungumza na kusema kwamba ndani ya serikali kuna msaliti, akimuita Yuda ambaye anamsaliti Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kung'amua kwa upande wake na anajaribu kufafanua kwa upande wake, lakini ndo hivyo, ndo uzuri wa siasa, ndio vuguvugu hilo ambalo linaendelea sasa hivi. Lakini hichi ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.